Allah sallallahu ala nabina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tupo katika sehemu ya mubtilatu saum, mambo ambayo yanafunguza saum au yanabatilisha saum, kwamba mtu akiyafanya mambo hayo saumu yake imebatilika. Jambo la kwanza, al-aklu au shurb, kwamba kula au kunywa. Mtu akinywa au akila tena bikasdi, kwa amekusudia, basi saumu yake inabatilika. Yuadu akli au shurbi ayi shay'in biqasdi mi mubtilatu saum, kwamba yanahesabika kunywa na kula miongoni mwa vitu ambavyo vinamfunguza mtu. Wa ayi shay'in yahillu mahalu tanawulihi ta'ami au sharabi, na vitu ambavyo vinakaa katika vile ambavyo anavyovitumia katika kula au kunywa, yubtilu saumu, vinabatilisha saumu. Kwa hiyo kula na kunywa na vitu ambavyo vinapelekea, sio tukasema kwamba kula vikaishia hapo. Kuna vitu vingine ambavyo vinahesabika katika kula na kunywa. La pili, aljimao, kwamba tendo la ndoa. Yuadu aljimau khilali fitrati siyamu mubtila lahu, kwamba inahesabika kufanya tendo la ndoa katika wakati wa saum, mtu akafanya basi saumu yake inakuwa imebatilika. Walidhalika ni fi khilali saati nahari wa saum, kwamba katika wakati wa muda wa masaa ya kufunga ya mchana, akifanya tendo hilo basi inakuwa imebatilika saumu yake. Lakini la yani al-imtinai anhu, lakini haihesabiki kwamba akajizuia moja kwa moja, bali mumkin mumarasati aljimaa baada an kasri saum fi layl, linawezekana kufanya tendo la ndoa baada ya kuwa amemaliza mfungo ya mchana. Kwa hiyo mchana akifunga, usiku akishafungua, basi hana ulazima kujizuia, ataendelea na tendo la ndoa, ni halali kwake. Jambo la tatu, alqai'ul amd, kujitapisha kwa kukusudia, kwamba mtu akaingiza mkono wake katika kinywa chake, amekusudia kwa ili atapike, basi jambo hili linasababisha mtu afungue. Wa yuqsadu bil qai'i al-amda wa huwa ikhraj, nayo ni kutoa mafi maadat, kwamba nayo ni kutoa yale yaliyo ndani katika utumbo wake, min taami wa sharabi, katika vyakula na vinywaji, antalika fami, katika njia ya mdomo wake, min khilali wad'a al-usba, kwa kuweka mkono wake akajitapisha. Ama idha hadatha hadha min ghairi qasdi, ama je ikitokea kwamba ametapika bila kukusudia, bi ghairi qasdi fayabqa saima, basi atakuwa amebakia na funga yake ala hali, katika hali yake, duna kasri saumi, bila kuivunja au kuacha saumu. Na jambo la nne na la tano, alhedhi wa nifasi, mtu mwenye hedhi na nifasi, kwamba almaratu athnai hedhi, kwamba mwanamke katika hedhi, wakati wa hedhi yake, au fitrat ma baada alwiladi, au baada ya kuwa amezaa, la yajibu alaiha siyam, hai imlazimu yeye kufunga katika wakati huo, kwamba mwanamke akiwa katika siku zake. Ana almar'a kasru siyami hatta law bada alhedhi qabla aliftari bi fitratun qasira. Na vile vile mwanamke akiwa na hedhi, akipatwa na hedhi kabla kufungua bado ni dakika chache akapatwa na hedhi, basi mtu huyo somo yake inakuwa imebatilika. Kwa hiyo atalipa somo hiyo. Na mtu ambaye mwanamke ambaye amezaa, basi somo yake inakuwa imebatilika, atakuja kulipa kwa masiku mengine akipata nguvu au akitoharika. Kwa hiyo ikitoka ile hedhi na akawa safi, basi ataendelea na saumu, atakuja afunge katika masiku mengine, na akifunga hapo saumu yake inakuwa haba manthura, inakuwa mavumbi matupu sawa na bure. Kwa hiyo ni muhimu kwa Muislamu kuzifuatilia, kujikinga na mambo haya ili yasije kupelekea mtu katika kufungua somu yako. Yapo mambo mengi, lakini kwa haraka haraka tunapeana kadri ya uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi.